Habari zenu waandishi wenzangu, maki msijisahau mimi mwenzenu. Jamani, dunia ipo kiganjani mwenu. Swahili Flix imekuja kwa ajili ya kutukomboa. Watu wengi mmenizoea katika anga ya utangazaji kama mwandishi wa habari, lakini kumbukeni kwamba mimi ni msanii mkubwa tu wa Bongo Movie. Kwa hiyo ninachoweza kuahidi ni kwamba Swahili Flix mtatuona tukiwa na kazi mpya. Kazi zetu pia na za zamani zile ambazo mmetuzoea kutuona nazo pia mtatuona kupitia Swahili Flix. Ni kampuni ambayo kwa hakika imekuja kutufanya sisi tuweze kusambaa duniani, kwa sababu marafiki zetu, ndugu zetu wako huko Ulaya na nchi nyingine mbali na Tanzania, kila siku wanatupa tu lawama, mbona muonekani, mbona nikitaka kazi yako, mbona sione YouTube, si wapi wapi. Lakini sasa hivi mkitaka kumwona Ben Kinyaiya, mkitaka kumwona na kazi zake, movie zake mpya, series zake, na kazi zote ambazo zinamhusu Ben Kinyaiya, sasa hivi unaingia tu Swahili Flix. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia tu jamani waandishi, nyinyi ndio ambao mmeshika usukani wa kututangaza sisi. Itangazeni Swahili Flix, tutangazeni sisi popote pale mlipo, kwa sababu sasa hivi ni kazi ni rahisi tu. Hata mtu wa kijijini mradi tu ana simu ambayo labda ina Android, anatupata live. Akiingiza tu bando anatupata live, tofauti na zamani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba jamani, ushirikiano wenu ni unahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Na kumbukeni tarehe 31 pale Mlimani City ni siku ambayo ni maalum sana kwetu. Ni siku ambayo sisi tutakata utepe kuwaonesha Watanzania, kwa sababu tutakwenda live kuwaonesha Watanzania baadhi ya vitu ambavyo tunavyo, na kuanzia siku hiyo basi waweze kutuona sisi na kazi zetu mpya. Jamani, nasema hivi, tuwe pamoja, tushirikiane kwa hiki ambacho Swahili Flix wametuletea, kwa sababu ni dunia ipo katika kiganja chako sasa hivi. Asanteni sana jamani.